Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 nchini Kenya huko.
Nchini Kenya. Yeah.
Eh?
Ipo kule bana na ngoma yake Calypso.
Hivi bado yuko Nigeria?
Sio kwamba atakuwa amesharudi.
Kwa sababu hapa hivi najaribu kuangalia location ni Lagos, Nigeria.
Ah, kumbe kaamua kula bata.
Yuko kule bado.
Ah, ise mpaka wiki nzima si na sehemu.
Eh.
Karibia wiki mbili sasa. Hata madada wanapenda bata.
Mm?
Au ana project ambazo anaenda kuzifanya kule au mpaka mwaka mpya ndio anaweza karudi.
Ah, ni project na bata.
Na bata. Kwa ni mziki na bata.
Eh.
Kwa watu wanakuwa watu wenye hela zao bana. Unajua mtu kukaa nje
Tanasha ni moja kati ya mtu ambaye kafanikiwa
kwa kasi, kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi. Unaona matangazo yanampa hela, muziki anampa hela,
Ya kabisa. So unajua mambo sio ni balozi wa Infinix, yeye balozi wa nini tena nini yale madawa yale anauza madawa sija kupunguza mwili, si mambo ya nyumba tena sijui. Yani kwa maana yake ana madili mengi ambayo utalii, ana madili mengi ambayo anamuingizia pesa.
bado sijui utalii.
Hata kama mziki ana sawa na mziki ndio kitu chake kikubwa ambacho anakitegemea kuweza kumpatia pesa, lakini matangazo haya ubalozi huu ndio kidogo unampatia kipunga cha kutosha aweze kula burudani.
Ya,
Kwa hiyo bado yuko Nigeria mpaka sasa hivi bana. Da, hatari.
Lagos Nigeria.
Anakula bata.
Kula bata kule, anakula pilipili za kutosha.
Inatakiwa kule bana arudi amefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu kule kuna wasanii wengi sana. Kuna wasanii tuseme ni kama vile kisiwa cha wasanii kule Nigeria, kuna wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukienda Nigeria kama msanii kutoka East Africa, alafu karudi bila kufanya collab yoyote, basi unakuwa hujatumia busara.
So Hamisa alienda siku mbili tu akaonekana yuko na old.
Ya, huenda na yeye kuna kitu ambacho kilifanyika kule, labda aliachia aliingiza hata vocal nini kule akamaliza kazi akarudi. Kwa unapoenda kule kwenye sehemu kama zile za wasanii ambao kuna wasanii wakina Davido, Wizkid, Tiwa Savage, wanani wakakupeleka nje ya kutoka East Africa na kwenda duniani, basi fanya kazi, fanya kitu kwa ajili ya mashabiki zako.
Ambao anaweza kukupeleka duniani.
Hata wasanii ni wengi, wakina Rema, wakina wapo wengi. Kwa hiyo fanya kitu kwa ajili ya mashabiki zako. Mimi naamini pia Tanasha hizi, kwa sababu ndoto zake kubwa ni kuwa msanii mkubwa.
Kweli.
Ndoto zake ni yani au kazi yake, vitu vyake vikubwa ambavyo vipaumbele ni mziki wake pamoja na mwanae. Sasa kama ni mziki wake afu akaenda kule kwa wasanii wengi na kina Tiwa Savage ni watu ambao nawakubali toka zamani, basi mimi naamini kabisa atakuja atatuletea project tofauti tofauti kwenye mwaka unaokuja unaoanza 2021 kama alivyosema yeye.
Yeah. Okay. Sasa Tanasha bwana, naona yuko na Nasibu bwana.
Yuko na NJ.
NJ.
NJ yupo nyumbani yeye, manake yupo nyumbani, alafu NJ mamake atakuwa yuko Lagos, Nigeria.
Eh. Yeah. Lagos, Nigeria. Sasa naona hapa yule anaitwa nani? Catherine Jocelyn, eh?
Jocelyn
Ndio alikuwa anachukua video.
Alikuwa anachukua video, akamtumia mamake, mtoto wako yuko anakuangalia.
Alafu akampa mamake. Tazama ujinga mtoto wako. Anakushangaa kwenye TV.
Katari sana. Sasa mama kaingiaje humu tena? Ila mtoto anakuwa anajua kwamba mama ni mama yuko anaonekana kwenye TV ni kawaida sana. Kwa hiyo naye pia mtoto ni star. Unakuwa unaishi, mtoto anakuwa unajua mimi ni star.
Nani huyu Mama Dangote anasema kwamba Nasibu bwana toka yuko mtoto mdogo.
Okay?
Ukimpeleka studio lazima anyamaze.
Lakini ukimtoa nje, kwa maana yake huyo muziki uko damuni.
Analia kimya. Eh.
Na huyu huenda huyu sasa anaweza kawa kweli akaja kwa msanii. Unajua bana Tanasha anavyoonyesha kwamba ana nia na muziki kabisa, yani anapambania muziki. Afu na yeye, yani maana yake kile kipaji ni kiko damuni, yani toka zamani. Kwa sababu anakuambia yeye hata kabla hajaanza kuimba alikuwa ni mambo ya sanaa anapenda sana, alikuwa ni mchoraji. Anasema mimi najua sana kuchora. Tanasha huyo anakuambia yeye ni mchoraji mzuri. Uchoraji na mambo ya kudesign design baadhi ya vitu anaweza. Kwa sababu yote tunaongea mambo ya sanaa. Kwa hiyo maana yake yeye mambo ya usanii yako damuni. Kwa hiyo mtoto huyo anaweza
Na ndio maana hata na ndio maana hata kipindi amekuja hapa Bongo, kuna kipindi ilikuwa ni utambulisho wa kina nani watangazaji hawa the Sports Arena.
Okay, kipindi kile ameshuka na pipa. Okay.
Unaona pale Wasafi pale.
Yeah.
Nilimwona Esma anafanyiwa interview akasema kwamba yeye amevishwa na Tanasha.
Ameshuka na Tanasha. Kwa Tanasha ambaye ni designer lakini hataki kujitangaza katika hiyo lengo ya kwamba mimi ni designer, lakini watu akiwafanyia kitu fulani mtu anapendeza na anaonekana kweli aliyekubalisha akafanya katenda haki.
Designer yule.
Umeona? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kama ndoto zake ni za usanii, basi na yule mtoto lazima atapita mle mle, kwa sababu Diamond mwenyewe toka zamani mamake anakuambia alikuwa anaweka, alikuwa kuna Romi Diamond mwenyewe anakuwa wanapiga piga mara mlango mara beat si nini nini. Kwa hiyo muziki Diamond toka akiwa mtoto ulikuwa damuni. Kwa mama yake naye hapo yuko damuni. Hao ndio mtoto huyo lazima naye atakuwa siku moja atokee msanii. Mimi naamini.
Sio lazima. Sio lazima lakini.
Ila mimi naamini katika wale watoto wa Diamond wale wanne, hao ambao wamezaa na wasanii, kuna mmoja atatokea atakuwa msanii pia. Zari ya si ndio hivyo nasema kuna mmoja atatokea kwa msanii watoto wanne hao Diamond hao, kati ya Tiffah, Nillan, Dylan na NJ, kwa sababu ukiangalia Hamisa msanii, Bongo Movie yuko kule, mambo ya fashion, mambo ya mziki yumo.
Sasa Diamond kazaa wote na wasanii. Yeah.
Zari za Busedi pia alikuwa ni msanii japokuwa aliacha. Tanasha bado ni msanii. Kwa maana yake lazima kuna mmoja tu atasema kama na mimi napita kwa mama na baba. Kwa hiyo ipo siku tutamuona NJ kwenye majukwaa anapiga show.
Atatoboa lakini.
Tena mapema sana. Hawa ni hao wenyewe sasa ndio ukisikia, yani ukisema kwamba akisema kwamba apite hivi kwenye mziki, lazima atoke mapema sana, unaona.
Promo ipo. Promo ishakatengenezwa. Alafu aje na hit songs.
Aje na ngoma kali. Mbona baba yupo msanii, mama, yani wale wanajua mbinu za mziki ili uweze kufika ambaye atakuwa ufanye shughuli moja mbili tatu. Mbona mapema sana? Na japokuwa Tanasha sasa kwamba mwanae yeye apende awe msanii, lakini kama endapo akikua yani hataki kumfundisha mtoto wake kuwa msanii. Yani kwamba aanze kumtengeneza kwamba awe msanii baadaye, anasema kama endapo yeye atapenda sasa mtoto. Amefikia tu akasema kwamba mimi bana niwe kwenye fani ya muziki nimeelewa, yeye mwenyewe afanye, lakini sio yeye Tanasha amforce aende kwenye usanii kama wazungu kwamba mimi ni msanii na mtoto wangu lazima apitie mle mle, au mimi ni mcheza mpira mwanangu naye lazima acheze kwa sababu mpira unalipa.
Amforce. Kama wazungu.
Yani unamwacha endapo yeye atasema mimi nataka niwe kitu fulani, basi unamsupport. Ni kama Zari the Boss Lady anavyodai mtoto wake Tiffah, yeye hamchagulii cha kufanya mtoto wake, lakini anakoelekea kwamba akionekana mtoto anapenda kitu fulani, kama anapenda dancing, basi atamsupport aweze kuwa dansa mzuri duniani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa hata Diamond duniani.
Dansa mzuri?
Unajua bana kuna madansa unakuta Tiffah ni bonge la dansa mzuri duniani. Kwa hata Diamond pia anadai kwamba mwanae hapendi.
Anakuwa anachukua kina Chris Brown yuko.
Kipindi cha sasa kina Chris Brown ashakuwaga chini kabisa yani. Kuna wasanii wengine wapya wakali wa moto. Unajua, muda unaenda, msanii anachuja, unakuta Chris wa 2010 sio kama sasa hivi. Yaani muda watu washakuzoea, unaenda wanaukata nini, unakuwa unaona mzee wako unachuja. Sio unajua nafikiri mwisho wa siku unaishiwa. Kwa ndio hivyo. Watakuja wengine wakali zaidi na zaidi, watakuwa wanapiga mashow nini vitu kama vile.
Kweli, kweli.
Kwa ndio hivyo.
Tanasha bwana ndo ameweza kuposti video hapa ikimuonesha yuko mtoto wake yuko hapo nyumbani anamshangaa mama yake.
Anamshangaa mamake.
Mtoto anakuwa
Ya mtoto anakuwa kwa kasi sana. Kwa sababu ndo tunasema tunabaki ndio kusema kwamba Tanasha na mtoto wake, mtoto atakuwa kibishi kwa sababu mama anakuwa yuko busy.
kwa kasi mno. Yeah.
Kwa sababu kama sasa hivi ametoka mtoto kwenye Tanasha All White Party aliondoka. Kwa mpaka sasa hivi hayupo. Kwa mtoto yule anakuwa analala, anaogeshwa, anafanya na yule mdada, si mdada wa kazi, si mdada, si ni mdogo wake Tanasha tujue.
Kabla kwenda next kisirisiri lakini.
Sio siku ile aliweza kuposti video kwa wanaongea. Yaani kama vile huyu yuko nyumbani, Tanasha yuko kule. Unaona kwa manake hawapo wote.
Kweli kabisa, kweli. Hapo
Hawako wote. Kwa Tanasha yuko kule mbali, huyu naye yuko. Kwa mtoto anakuja kuwa na mzee yule mdada mwingine wa nyumbani kuliko mama mzazi, kwa sababu yuko busy. Na yote kufanya kuwa busy ni kwa sababu ya kumtafutia mtoto wake, kumtafutia maisha, kuweka msingi mzuri, kwa sababu mpaka mwanamke kufikia tu mpaka ananunua nyumba mwenyewe, manake anapambana, unajua anafikiria, anawaza vizuri pia.
alafu anawaza vizuri pia.
Kwa hiyo NJ inabidi akuwe kibishi.
Sababu ni wachache wengi waga wanakimbilia magari.
Yani akishanunua nguo akafanyia kama anaweza kubadilisha, akipata na kigari tosha kabisa. Tanasha mambo yote, magari yapo, nini, maisha yako poa tu kwake. Kwa hiyo mambo mengine inabidi apambane kwa ajili ya mwanae kufika mbali zaidi.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.